Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni RWK International ambayo imepewa dhamana ya kuendesha mfumo wa stakabadhi ghalani hapa halmashauri ya Itigi. Yote kwa hali ya yote tuseme kwamba mimi ndo nilikuja hapa kama mwanzilishi wa mfumo. Tulikuta mazingira si rafiki, lakini tukaweza kusimamisha mfumo ambao umekuja kuwa tija kwa wanaitigi. Tulianza mwaka jana na kama unavyoona ghala letu hili kubwa tumeijenga kwa maana ya kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani hapa halmashauri ya Itigi. Mfumo huu upo kwenye sera ya nchi, sera ya uchumi ya nchi. Mfumo huu upo kwenye ilani ya chama, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Upo kwenye ilani, kwenye mambo ya ushirika pamoja na mfumo, upo kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Mfumo huu umeleta tija kubwa sana kwa wanaitigi na pia umeleta tija kubwa sana kwa wakulima na taasisi zote zinazotuongoza katika hili. Nikianza na tija ya mfumo. Mfumo wa stakabadhi ghalani umekuja kutoa uholela, kuondoa uholela wa mazao yetu. Uholela wa mazao yetu katika mazingira gani? Uholela naongelea kwamba watu walikuwa wanakuja huku holela holela, wanachukua mazao yetu. Nchi haina takwimu sahihi. Sasa hivi nchi, taasisi husika zina takwimu husika za zao linalozalishwa hapa Itigi. Na serikali ilikuwa ijulikani kwamba inamfavor vipi mwananchi wa Itigi, lakini hivi unaweza kuona kwamba mwananchi wa Itigi amefaidika vipi na ruzuku ya serikali, na kutokana na takwimu hiyo inatumika vizuri katika kujua mahitaji ya wananchi wa pale ni nini, ili kusudi waletewe inputs, waletewe pembejeo zinazoendana na nini na uzalishaji wao. Mwanzo ilikuwa hii haikuwa haipo, tulikuwa tuna takwimu sahihi. Kwa mwaka jana peke yake bei ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana na imeonyesha tija kubwa sana. Ndio maana hata mwaka huu unaona kilimo kimeongezeka, pamoja kuna kaukame, lakini kilimo kimefanya nini? Kimeongezeka. Tukirudi kwenye tija kwa wananchi, inaonesha hata mfumo wa ujenzi tulioukuta mwaka jana sio ulioko sasa hivi. Tulikuta nyumba za udongo nyingi, lakini sasa hivi nyumba za udongo zimefanya nini? Zimepungua. Hilo moja. AMCOS kwa maana ya ushirika, AMCOS zimenunua matrekta ambao ni vitenda kazi ambavyo vinakuja kuwa chachu ya uchumi ya wanaitigi. Umeona? Halmashauri husika zilikuwa hazina takwimu sahihi ya mazao yanayozalishwa humu na ushuru sahihi, lakini sasa hivi tunavyoongea ushuru mwaka jana umeenda vizuri. Umeona? Project ikija kuja kukusanywa ni vitu viwili tofauti. Umeona? Yaani kuna increment kubwa sana, kuna ongezeko kubwa sana la mapato. Umeona? Hizo ni mojawapo. Kwa hiyo tunapoongelea mazuri ya mfumo ni makubwa sana, huwezi kumaliza. Mimi mwenyewe kwa upande wa kampuni yangu na vijana ninaoajiri imeleta ajira. Kuna watu zaidi ya 200 ambao wameengage kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani kuna ajira za kutosha. Kama ni ajira za kutosha, uone kwamba ilani tunavyokuwa tunaitekeleza na kutekeleza sera za uchumi za uchumi za nchi, kuna wafaidika, kuna wanufaika wengi sana. Umeona? Lakini mtu ambaye yuko mbali na mfumo anaweza akaona ni mpaka mfumo huo haupo, mfumo wa stakabadhi ghalani uwe haupo, ndo mtu anaweza akajua kwamba kumbe Kuna utofauti wa mfumo na utokuwepo. Hapa na vijana zaidi ya 200 wameajiriwa katika mfumo wetu, wanalipwa vizuri. Kuna vijana ambao kuna permanent employment na temporary employment. Kuna kina mama ambao wana engage direct katika kusafisha ile dengu. Automatically tunaleta mfumo unaleta chachu kwenye na maslahi mapana kuondoa kero kwa wananchi wa Tanzania hususan hapa Itigi. Kero gani? Na hiyo weza kaiongelea. Mfano, mtu akosi hela na anakuwa ana anticipate kwamba ninavyopata mazao yangu ni sehemu gani yapeleke, kwa sababu panajulikana. Umeona? Iko one centered. Umeona? Huwezi ukazalisha kama una sehemu ya kupeleka, hujui. Kwa hiyo kumekuwa na uhakika wa soko la zao lao la dengu mpaka sasa hivi ninavyoongea. Kitu kingine, mfumo ya mfumo kwa nchi yetu hii, mfumo unatengeneza taswira, image ya nchi. Kabla ya kuwa na mfumo, watu walikuwa na uwezo wa kupakia mazao wakayabeba kama yalivyo, wakayapeleka nje ya nchi. Kukuwa na kuna shoka, kuna michanga, kuna majembe mle ndani, watu wanaongeza uzito kwa njia ile. Lakini kutokana na mfumo tulivyouweka una adhere kwenye SI units za kimataifa kwamba tunafuata ubora wa zao kutokana na nini na mfumo unavyotuelekeza. Kuna taasisi zetu ambazo zinatuongoza. Kuna WRB chini ya Bwana Sanjay Bangu Sanjay. Kuna COPRA ambayo ndo taasisi ambayo inaongoza mazao mchanganyiko. Kuna chini ya Madam Aileen. Kuna pia TCDC ambao ni wanaoshirika. Hizo taasisi hizo ukiona, na TMA pia iko chini ya Wizara ya Fedha hiyo. Unakuta taasisi zote hizo ni watchdog wa kwetu. Huyu ana play role yake kutokana na role alionayo. Unakuta tunalinda mnyororo wa thamani. Huyu ataingia kwenye auction, huyu ataangalia nani, ataangalia compliance, huyu ataangalia mazao kuyaboresha pamoja na kukuza zao kwa maana ya COPRA. WRB ataangalia waendesha maghala wote kwa maana ya kulinda mnyororo wa thamani na kuangalia nani ubora wa maghala. Kama ghala kama unavyoona, nadhani mmeliona ghala lina meet standard. Lina meet standard za kuendesha mfumo. Umeona? Kwa hiyo hii mfumo ni mfumo mtambuka ambao kwa njia yoyote ile, kwa serikali makini kama tulionayo ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima huu mfumo tuukumbatie. Kwa sababu gani? Ndio mkombozi, ndio mfumo mkombozi wa mkulima mpaka sasa hivi tunavyoongea na tunavyoelekea mwaka ujao, kwa kuwa mfumo umeonekana kushika hatamu hapa, kuna mazao kadha wa kadha yamechagizwa kwamba yaingie kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa upande huu na watu waanze kulima. Tuweze kulima soya hapa, mbaazi na yenyewe itakuja tutalima, dengu ipo tayari kama unavyoenda nayo, choroko, umeona? Kuna mazao mengi mengi, karanga, umeona? Ya kilimo yale na mpunga tena tutalima hapa. Mazao ya kilimo yale, uchumi wa Wanaitigi, wananchi wa hapa ni kupewa tu, kupewa vitendea kazi, kupewa subsidies kwa maana ya kupewa subsidies zinazokuja ziwe na subsidies. Zikipewa nani hizo pembejeo zikija ambazo zinaendana na mazingira tunayoyataja, automatically uchumi wa Mwanaitigi hautashikika na tutapunguza kero na kelele nyingi zinazoenda serikalini. Kwa sababu gani? Mwananchi akiwa ameshiba, kwa maana ya amepata zao lake limelimwa, limepata soko kamili kama tulivyokuwa na soko kamili, Utaona lolote linaongeleka kokote. Kwa sababu gani? Watu watakuwa katika mfumo sahihi na wanapata mahitaji yao sahihi, wanapeleka watoto shule, uchumi wa nchi unakuwa hivyo. Kwa maana nyingine ambayo nilikuwa naiongelea image ya nchi. Sasa hivi zao letu linatoka hapa linaenda Ulaya, nchi za ughaibuni, linaenda India, linaenda China, linaenda Korea, linaenda hata Ulaya. Huko kote linakoenda zao letu likiwa safi na tunalima zao organic. Mjue kwamba ni zao organic tunalolima hapa. Hatulima, tutumii pesticides za kutosha, hatutumii mechanization ambayo inaleta shida kwamba zao letu sio organic. Zao letu hapa ni organic na punje yetu ni kubwa na ni nzuri. Ina attract soko. Umeona? Inavutia soko. Sasa kitu kama ndo hicho, maana yake taswira ya nchi inajengeka kwamba Tanzania sehemu fulani kama ni Itigi au ni wilaya ya Manyoni inapatikana dengu ambayo ina fulani ambavyo vinavutia soko. At the ending point tunaingiza foreign exchange, tunaingiza hela za kigeni. Tunatunza uchumi wetu unakuwa. Lakini ukija kuangalia chanzo ni nini? Ni Wanaitigi. Ndio maana nikakwambia huu mfumo wa stakabadhi ghalani unalinda nini? Mnyororo wa thamani. Kila key player anayeingia mle ndani lazima afaidike. Tunawashukuruni sana kwa viongozi wetu ambao wana play role kubwa sana katika kutafuta masoko, na ninachokiomba tu ni kupambana kwa njia yoyote ile kusiwepo na loophole ambayo inafanya na kudestabilize bei. Bei iendelee kupanda hata kama kiuhalisia tunaona kuna mporomoko huko duniani, huko kwenye masoko ya kidunia huko, lakini tunaweza tukailinda. Nina mawazo chanya ambayo tunaweza tukalinda tukidhibiti kusiwepo kwa njia aina yoyote uholela, na dengu yetu na mazao yetu ya kilimo yanatakiwa sana, automatically tutalinda bei, bei itakuwa stable, bei itakuwa stable na mambo yataenda mulwa kabisa.